YouTube SDP Updates.
Hii ni SDP Updates kama kawis. Huyu ni Z1, miongoni mwa wasanii ambao wanawakilisha Mbarali moja pale, na kupitia SDP Updates tuliona story yake moja kubwa sana. Kijana anatamba anasema ya kwamba hakuna msanii wa hip hop anamuweza Mbeya. Sasa sisi tukamwambia basi njoo utuelekeze vizuri tukuelewe kivipi wasanii wetu wa hip hop hawakuwezi, na akatumia neno wachumba hapo. Zedi, nakwaje?
Kama kawa baridi sana.
Mzuka, uko vizuri? Mzee wa Mbarali.
Kama kawa.
Mbona unawatafuta wasanii wetu wa hip hop?
Unajua kuna vitu naangalia naona kama wasanii wa hip hop Mbeya wanafeli sana.
Ah, kweli?
Ya, wanafeli.
Vitu gani?
Wanafeli. Yaani kama mimi ningekuwa naishi Mbeya, na uhakika ningekuwa nafanya vitu vikubwa sana. Mbeya kuna fursa nyingi, kuna vitu vingi ambavyo inabidi ufanye. Lakini huku hawafanyi kabisa. Sijui kwa nini, sijui wana shida gani.
Kama vitu gani hawafanyi?
Tungo zao tu ni za kawaida sana. Ya.
Ngoma zao za kawaida.
Tungo zao za kawaida sana, yani ngoma zao zimekuwa za kawaida sana. Mimi nikizisikiliza, nikifananisha na ngoma zangu, najiona mwamba.
Kuna watu wanasema unatafuta kiki wewe.
Hamna kiki inayotafuta, ukweli ndio huo.
Watu wanasema tafuta kiki, msanii mwenyewe mbona hatumjui?
Ngoja tusikilize, tutasikiliza kwenye ngoma nayoiachia. Kama kweli ni kiki ama ni kweli ninachokiongea.
Okay. Watu wanasema ulifanya hivyo kwa sababu pia labda inawezekana ngoma hiyo inayokuja.
Hapana. Yaani sio ngoma inayokuja. Mimi nilikuwa naongea kitu nikiwa naelewa ninachokiongea ni kitu gani. Umeelewa eh? Mimi nasema tu ule ukweli kwamba Mbeya hapa wanafeli. Mimi nawaambia tu watu wa Mbeya, sina ubaya nao. Umeelewa eh? Ila nawaambia tu kitu kimoja, mwe mnafanya tungo tata.
Tungo tata.
Yani tungo ambazo ni yani mtu akizisikiliza anajua huyu mtu alikuwa anamaanisha anachokiongea. Yani nikimaanisha, nikisema tungo tata sio kwamba uandike mashairi ambayo yatakuwa labda yanatukana jamii au yanaongelea vibaya kitu fulani, hapana. Yani katika uandishi wako andika ngoma ambayo ujumbe unafika kisawasawa, sio unaandika kilembo, yani unaonekana kabisa ni ngoma gani wanaandika kilembo sana.
Kwa hiyo watu wanaandika kilembo eh?
Ndio maana mimi niliwaita wachumba tu.
Wachumba tu.
Yeah.
Bwana, au ngoma yako inaitwa Wachumba tu.
Hapana, ngoma yangu inaitwa Utaniambia Nini.
Utaniambia nini?
Yeah.
Ah, majigambo bado, sio?
Ni majigambo lakini nilikuwa nazungumzia maisha yangu, hamna mtu niliyemzungumzia.
Okay.
Yeah.
Umeshaiachia au unaiachia leo?
Bado sijaiachia, nitaiachia tarehe 8.
Tarehe 8.
Ndio.
Okay. Tarehe 8 unaiachia.
Tarehe 8.
Utaniambia nini? Umeifanya wapi?
Ngoma hii nimeifanya pale pale Mbarali, Ubaruku, studio inaitwa Magic Sound, producer inaitwa Mahotpot.
A Hotpot.
Yeah. Yeah.
Producer yuko pale.
Producer yuko pale Mbarali, Ubaruku.
Ndo ngoma zako nyingi unafanyia kwake?
Yeah, karibia zote.
Okay. Tumeshafanya video nini au bado ndo?
Ngoma haina video, iko yenyewe tu. Haina video.
Plan hamna za video.
Zipo ila tunataka iende kwanza.
Okay.
Iende audio afu baada hapo tutaangalia.
Okay. Okay. Safi, harakati zinasemaje Mbarali?
Harakati safi kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Management yako? Okay, mara mwisho si ulizindua management?
Iko safi. Hata hivyo nilivyokuwa na kuja huku wanajua kuhusu hili ninalolifanya hapa.
Yeah.
Kila kitu kipo safi. Hamna kilichobadilika.
Okay. Okay.
Yeah.
So project mpya ndio hiyo ambayo tunaiachia tarehe 8.
Inaitwa Utaniambia Nini.
Kwa nini? Kwa nini tunaiachia tarehe 8? Au ndio plan za management?
Tarehe 15 nitakuwa na show ambayo nitaifanya. Ni hiyo ni show, sio show ambayo nimeiandaa, ila ni kutakuwa kuna harusi ya ndugu yangu.
Okay.
Hiyo harusi mimi nitaenda kuperform kule.
Okay.
Kwa hiyo hichi kipindi chote nitakuwa niko busy sana. Kuanzia tarehe 8 na kuendelea nitakuwa niko busy. Kwa hiyo nimefikiria kwamba tarehe 8 nikiachia itakuwa inaenda zaidi, kwa sababu mimi hapo katikati nitakuwa busy, lakini sio sitakuwa busy mtandaoni, nitakuwa busy kwenye mambo yangu mengine.
Sasa ndio utakuwa busy.
Sitaweza kufika maeneo kama haya, nitaweza, yani sitakuwa na zurura.
Okay.
Yeah.
Kwa ndio wakati mzuri wa kuachia ngoma.
Yeah, ndo wakati mzuri wa kuachia ngoma. Kwa hiyo nitakapokuwa labda ngoma yangu inapiga kwenye vituo vya redio, Na mimi wataniona.
Hivi mara mwisho bila shaka uliniomba namba ya Nay. Hivi nilikupa kumcheki Nay?
Namba Nay ulinipa.
Lakini Nay nimeona juzi yuko, alikuwa wapi? Alikuwa Tunduma, alikuwa na show.
Kabla hajafika Tunduma alikuwa Igawa.
Okay.
Alifika Igawa akapiga show pale pub moja inaitwa Vatamie.
Yeah. Ulienda. Yeah.
Sikufika kwa sababu mimi nilikuwa busy kidogo na hii issue ya ndoa kidogo.
Okay.
Kuna vitu fulani vinanibana kwa sababu kuna kazi inabidi niandike special.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa busy kidogo, sikufika, sikufanikiwa.
Ukufika. Kwa kuja mcheki.
Nilimpigia haikupokelewa na ile namba ulionipa WhatsApp haipo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sikufanikiwa kuongea naye.
Okay. Inabidi upambane sasa.
Naendelea kupambana na hata hivyo nilikuwa na wapa ushauri hata hip hop Mbeya kwamba jamani, mimi ninapokuja hapa natumia pesa nyingi kufika hapa.
Wasanii wa hip.
Yaani kutoka kule mpaka kufika hapa.
Yeah, for sure. Kutoka Mbarali mpaka Mbeya mjini hapa kwenda na kurudi.
Yaani nauli sio chini ya shilingi 12,000 nauli tu peke yake.
Kwa hiyo kwenda na kurudi kama 24.
Hapana, hiyo ni nauli ya kuja na kurudi.
Yote 10 na 12.
12,000. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa niko Mbeya, ningekuwa nafanya vitu vikubwa. Alafu Mbeya huku, yani mimi naona Mbeya wapo wasanii wana uwezo. Yani uwezo wanao ila hawataki kuonyesha ule uwezo wao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini tusiwaite wachumba kama wao wana uwezo, yani wanaweza kufanya kitu afu hawataki kuonyesha.
Nataka kuonyesha. Yaani unahisi wamelala au nini?
Sielewi kuna tatizo gani? Yani sielewi kwa nini wanafanya hivyo.
Na kama ngoma wanatoa
Ngoma wanatoa lakini haziendi.
haziendi.
Yani ngoma wanatoa. Sasa ndo hivyo kama nilivyoongea kwamba wanaandika kawaida sana. Umeelewa? Kuna msanii mmoja namfahamu, yani nimeshawahi hadi muona. Umeelewa? Ana balaa sana lakini anaitwa Chuma.
Nani? Chuma, Mbeya boy Chuma.
Ya Mbeya Boy. Sasa yule bro nimemuona kwenye show zake ana freestyle kali.
Yeah.
Umeelewa? Lakini sielewi anafeli wapi. Yeah.
Oh, unataka umuone wewe mkubwa, sio?
Yani yule bro hatua aliyofikia ilikuwa ni kubwa sana. Yani ilikuwa ni kubwa, yani ilikuwa ni kubwa. Sasa sijui kwa nini anashindwa kuendelea. Alafu anavyokuwa anafanya sasa ngoma ni tofauti na anavyofanya freestyle. Umeelewa?
Okay.
Yani freestyle inakuwa kali kuliko ngoma.
Kuliko ngoma.
Yani ngoma, yani ingekuwa kama freestyle ingekuwa ni balaa, angekuwa na balaa.
Okay. Okay.
Lakini pia nilisikiliza michano ya msanii yule anaitwa Nala Mzalendo.
Nala Mzalendo eh.
Yeah. Nazo ni za kawaida tu, yani ni za kawaida tu. Umeelewa? Yani unaona kabisa mbona anachokiimba ni cha kawaida.
Okay. Wewe Nala anafeli kwenye uandishi. Wewe Diego Maradona.
Anafeli.
Anafeli.
Blaza akazi sana.
Lakini Nala ni msanii mkubwa sana unajua.
Ni msanii mkubwa ndio, na nafahamu hilo ila sijaiona naye.
Lakini wewe huoni ukubwa wake.
Mimi kwenye uandishi wake kiukweli naonaga kawaida sana. Yaani naona kawaida kiukweli, sioni kama kuna ukubwa pale.
Sasa watu wanaweza kujiuliza, sawa, inawezekana ni kweli unachokisema, lakini Nala ni msanii mkubwa. Wewe sasa mbona sio hata msanii mkubwa, watu hata wakufahamu?
Mimi sio msanii mkubwa na mimi ninachotaka kusema ni kwamba mimi sawa sio msanii mkubwa, wao ni wasanii wakubwa.
Ndio. Ndio.
Sawa? Sasa mimi nikiachia utaniambia nini? Sawa? Sikiliza kwa umakini. Hafu nenda kasikilize ngoma zote za Nala Mzalendo au za Chuma.
Okay. Kweli?
Sikiliza zote. Sawa? Hafu utaelewa ni kitu gani ninachokizungumzia. Wao ni wasanii wakubwa. Je, wanachokiandika mbona wanaandika uandishi wa kawaida? Yaani wanaandika, yani ni mziki wa kawaida tu.
Kwa hiyo unataka kuprove kwamba unakuja kutoa ngoma yenye uandishi kuliko ngoma zote za Nala, ngoma zote za Chuma.
Naweza kusema hivyo. Yeah.
Mbona jiamini sana kijana? Maana hao ndio tunazungumzia wasanii wakubwa hip hop.
Najua ni wasanii wakubwa, ni wasanii ambao wanajiweza, lakini uandishi wao bado. Yaani kwa mfano kama Chuma, nimetolea mfano Chuma, umeelewa? Yaani Chuma ile freestyle anazotoa akiwa jukwani, angekuwa anaenda studio kufanya hivyo, angekuwa ni balaa zito.
Okay. Okay.
Yaani kwa Mbeya hii sijui nani angekuwa anamgusa.
Yeah.
Lakini zile anazofanya kule na anazofanya studio ni tofauti. Hata kwetu pale Mbarali wapo ni wasanii wa mashindano.
Lakini sio msanii ambaye anaweza kufanya kitu kikali akienda studio. Yaani sijui anafeli wapi, sijui vibe anakosa au inakuwaje, lakini unaona kabisa kwamba alichokifanya ni cha kawaida. Ila akiwa stage ana balaa zito. Kwa hiyo ndo unamuona chuma pale.
Okay. Bana, hiyo ngoma hiyo tunaisubiri kwa hamu tuone. Mbona kijana anatamba sana. Matambo amekuwa mengi sana kwa kijana wangu. Ngoma inaitwa Utaniambia Nini?
Utaniambia nini? Yeah.
Anaiachia tarehe 8, mwisho wa 8/8 pale. Atakuwa anaachia hiyo ngoma. Ngoja tusubiri tuone, labda kuna maajabu kijana ameyafanya hapa. Na umesikia tambo zake hapo akitamba kwamba kina Nala kina nani wasikilize hii ngoma waone uwezo wake. Na hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuja hapa mjini alitaka kutoa ujumbe wake na watu wakae tayari. Tutaipataje hiyo ngoma ikitoka?
Hiyo ngoma mtaipata pale pale Z166 TZ, mtaipata pale Instagram Z1, TikTok MC Z1.
Yeah.
YouTube SDP Updates.